Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, yes. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo bwana tumeamua kumtafuta ndugu yetu DC wa Insta, mtangazaji bora East Africa.
Na sio mimi, ni Watanzania wamenipa, na research zinaonyesha hivyo. Kizuri kinajiuza.
Mambo yanaenda Mwijaku.
Mambo yanaenda, tunashukuru Mungu, japo binadamu mitihani, misukosuko ni sehemu ya maisha, na wasema misukosuko wameumbiwa binadamu, hawajaumbiwa wanyama. Kwa hiyo tunakaribia na mitihani midogo midogo, lakini Mungu anasaidia, tunakwenda.
Mwijaku, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuanzie hapa. Umefunga?
Ya, nimefunga, nimo ndani ya somo na leo ni chungu cha 5 nafikiri tunaenda. Nimefunga kama sio cha 5 cha 6, nimefunga. Nimo ndani ya saumu, nimo ndani ya saumu kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sumu taswih. Fungeni mtakuwa na afya. Nami ni miongoni mwa watu ambao nafunga ili kwanza kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, lakini pia na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufunga ni afya.
Watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Mwijaku ameibuka na Laura Rashid Maguru Kumbwani. Lakini huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wamekuwa wakiona Mwijaku anapata wapi data kamili kabisa, kwa sababu hawezi kudanganya kwenye mwezi kama huu.
Na siwezi kudanganya. Na kwa nini nidanganye? Mimi kwa sababu namfahamu huyu binti, kwa sababu Mwambino na familia yake walikuwa na matamasha yao. Kuna siku walipita Morogoro, wakaombwa kusimama, kulala, kwenda kufanya promo kwenye hiyo hoteli ya huyo mtu, wameenda wamefanya. Kwa hivyo kama vitu vyote wamefanya, kwa hiyo baadaye nikaona wanaanza kuwazungusha vichwa wa Tanzania. Mimi sipendi wa Tanzania wasumbuliwe. Kwa hiyo nikaamua kutaja, kwa nini nisimtaje?
Laura Rashid.
Laura Rashid Maguru Kumbwani.
Okay, sawa. Mwijaku, siku ya jana umekuja na trending kubwa sana. Umeamua kumtaja mwanamke ambaye ataolewa na Diamond Platnumz, Laura Rashid Maguru Kumbwani. Hizi za ndani ulizijueje Mwijaku?
No, kwanza mimi jua nipo karibu na watu, nipo karibu na familia za watu. Kwa hiyo mimi napendwa na Watanzania. Watu wazima, watoto, vikongo wote wananipenda. Kwa hiyo ile familia ya mzee Maguru Kumbwani inachukizwa na michezo ya mitandao, hawapendi. Yaani kama kitu wameshakubaliana hawapendi kuanza kuweka sijui nini na nini, kuanza kuficha ficha, wale hawapendi. Kwa hiyo kama hawapendi, akaniambia sasa mimi nilikuwa naongea ni miongoni mwa mtoto wao mmoja hapo, hata mzee hapendi. Nikaambia anaolewa yupi, mkubwa au mdogo? Ndio mimi nikamwambia ni mdogo, Laura, Sister Laura. Kwa hiyo nilivyoipata nikasema kumbe hata familia haipendi. Nikaamua niweke wazi. Na nisikufiche, Mwambino ni mjanja. Mwambino ameenda kwa Laura kupata pesa, kwa sababu Laura familia bora na ana hela. Na Mwambino kipesa si mzuri, hayuko vizuri kwa sababu hapa katikati ameyumba, na tunajua maisha anayopitia magumu, kwa sababu nasikia digital platform imesimamisha kulipa wasanii. Wanataka kila msanii wamlipe yeye mwenyewe. Yeye kule sio analipa, anazichukua yeye kwa jumla, wanataka kila msanii achukue yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana umeona hata hali ya hela ya kipesa sasa hivi hana. Ndio maana umeona sasa hivi Salamu yupo na shughuli zake, Babu Tale anapambana na ubunge, Fera yuko na mkubwa na wanaye kule kaanzisha nao. Kwa hiyo wote sasa hivi wameamua kuwa busy kwa sababu pale pesa hakuna. Na sio dhambi, sio jambo baya. Ndio maana yeye akaamua hapana, ngoja nitafute mwanamke mwenye pesa. Lakini hata dini yetu inaturuhusu, oa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, oa mwanamke kwa sababu ya pesa yake, oa mwanamke kwa sababu ya dini yake. Kwa hiyo yeye anaoa mwanamke kwa sababu ya pesa zake. Na nisikufiche, Mwambino akimuoa Laura tutakoma. Laura wana hela. Laura wana hela. Mzee Maguru Kumbwani, mzee Rashid ana hela, uko vizuri sana.
Mwijaku, hili swala la Diamond kuoa limekuwa likizungumziwa sana toka nyuma huko, linazungumzwa linapotea, linazungumzwa linapotea. Kwa kinachoonekana saizi, Mama Dangote, Esma wote wanazungumzia kuhusu Diamond kuoa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwijaku, unajua huwezi kuongopa. Kweli Diamond anaenda kuoa?
Na swala la kuoa tumwachie Laura, familia ya Laura, kwa sababu mwanaume anaweza kusema nataka kuoa, mwanamke kama hayuko tayari huwezi kuoa. Kwa mfano kama familia ya Laura imechukizwa kwanza, jana nilivyopigiwa simu wamechukizwa kwanza na familia ya Diamond kwanza kuipublish ndoa kabla vitu havijamalizika. Hilo wamechukizwa, na mzee wake amechukizwa, akamwambia sijawahi kuozesha mtoto tukafikia kwenye hatua hiyo. Sijawahi kuozesha mtoto tukapitia katika maisha hayo. Mtoto wangu wa kwanza nimeozesha, hakuna kama hizi, sijui mnaita sijui nini. Wamechukizwa.
Of course Laura akapeleka zawadi kwa mpenzi wake, kwa mchumba wake, lakini yeye hakupenda kwanza kuzionyesha. Kwa hiyo hadi sasa hivi mzee Laura tujue atakuja na atamkaje. Mshaipata?
Kwa kuna uwezekano ndoa isipite.
Na hii anaweza kaibika. No, kwa sababu mahali washapeleka, lakini anaweza kaibika. Anaweza kaibika kabisa. Yaani ndio kabisa anaweza kaibika kwa sababu ile familia haitaki kiki. Ile familia haitaki mambo kwa sababu ina pesa. Ndio maana hata ikaambiwa usimpangishe mtu hata mmoja. Na ameambiwa harusi inaenda kufanyika Morogoro kwa marehemu baba yake Mzee Nyange. Kaambiwa unafanyika Morogoro Kilakala, shule ya msingi, shule ya wanawake ile ya sekondari ndio inaenda kufanyika kule harusi. Hawataki ifanyike Dar es Salaam kwa sababu mwanzo zamani ya kujitutumua ifanyike Dar es Salaam. Hawataki ifanyike Dar es Salaam.
Za ndani.
Hiyo ndio wanataka ifanyike Morogoro. Ndio ujue kama mwenye pesa anaongea. Mwenye pesa anaongea.
Mwijaku umekuwa mtu wa kwanza kumtaja Laura Rashidi Magurukumbwani.
Alafu jina unakosea kulitaja.
Ni gumu.
No, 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 sio ngumu na majina ya watu kwa sababu nyinyi ndio mmesababisha naweza nikaingia kwenye mtihani. Mwambino anaanza kunitumia message za vitisho. Sijui familia yake inatumia message za vitisho. Familia za wanawake wanatumia message za vitisho. Nyinyi mnakosea jina, mnaonekana mnatukana. Laura Rashid Maguru Kumbwani
Sawa.
ni Mpogolo wa Mahenge Ifakara.
Sawa. Watu wanataka kujua kiundani zaidi anafanana vipi, labda utupe detail kidogo za Laura Rashidi Maguru Kumbwani
Laura kwanza ni mrefu, naibia siri ni mrefu, alafu ana rangi, lakini ana shepu, anapenda kujistiri, apende kuvaa nguo za uchi. Yaani nguo za uchi havai, alafu tena ni mtu kwanza aso entertain haya mambo ya digital platforms, sijui social media, sijui hayupo Instagram, yuko Twitter. Lakini jina alotumia Twitter nalijua, sipo tayari kuzea kwa sababu jana familia yake imenipigia, imenipa onyo na wameniambia mwanasheria wao tayari ataniletea malalamiko kama nitaendelea kusema details zaidi. Lakini Laura ni mrefu, ana shape, ameenda hewani, urefu wake sawa wanalingana na Diamond. Wanalingana na kipesa amemzidi Diamond. Na nisikuficha wakati Mwambino anafanya show zake zile za kampuni yake walikuwa wanazunguka, walikopa milioni 120 kwa Laura, hajarudisha.
mpaka leo.
Hadi leo amekopa milioni 120. Sio dhambi kukopa. Of course kuna watu wanazidisha, kwani kukopa shida? Sio dhambi, ila yeye amekopa hajarudisha. Kakopa milioni 120 wakati wanakwenda Dodoma kufanya show yao ile. Akakopa milioni 120 lakini hajazirudisha. Kwa hiyo kwa sababu tayari ameshamchumbia, najua hawezi kudaiwa. Lakini najua pale amefuata kitonga kwa sababu Laura familia bora. Mzee Rashid Maguru Kumbwani, we mtafute, ingia hata Google. Mzee Rashid Maguru Kumbwani, kaangalie wealth, utajiri wake. Anaumiliki. Ni tajiri sana.
Umesema kipindi Diamond anaenda Dodoma alikopa pesa kwa,
Walipopita Morogoro walilala, wakaenda kwenye hoteli yake wakafanya promo, wakapitiliza, na alikopa milioni 120 kulipa wasanii.
kuna uwezekano mahusiano ya Diamond na Laura ni ya muda mrefu.
Ni muda mrefu alianza kwanza walikuwa wanawasiliana kibiashara. Kwa sababu Laura walikuwa wanawasiliana kibiashara. Bwana biashara, naomba mkija mkipita huku mje Morogoro mlale kwenye hoteli lake, na hoteli kubwa sana liko Morogoro. Kwa walianza kuwasiliana kibiashara kibiashara, lakini baadaye jamaa akaona fursa, kwa sababu Diamond naye ana ujanja fulani, unajua akimwona mtu ana pesa huwa anakuwa mwepesi kujiangusha. Wewe umeona familia nzima inamkubali. Wewe ushaona mwanamke wa Diamond anakubaliwa na familia nzima, umeona wapi?
Huyu wa kwanza.
Kwa sababu ya pesa, utajiri wake. Huyu shehe tajiri kuliko hata Zari. Wewe unajua Lamborghini? Nenda Morogoro, ndio binti pekee anatembelea Lamborghini Morogoro pale. Na ndio maana familia yote inamnyenyekea. Familia yote. Sio wanakuwaga viburi wale.
Naona Esma anamposti Mama Dangote wote.
Lazima wamnyenyekee. Laura ana pesa. Wanyune waone kama watapata ile si kuanzia madada, wakwe, mawifi, mashemeji wote lazima wanyenyekee, wanapiga magoti kwa Laura. Laura hela ipo. Laura pesa ipo. Kwani hawapendi kutembelea magari mazuri? Hawapendi kubadilisha simu? Hawapendi kuishi maisha kwenye majumba mazuri? Na akioa Diamond ile nyumba inanunuliwa ile anaosikapanga ile inanunuliwa. Sinauzwa bilioni 1.5 ya hana. Laura anainunua. Na makazi ya Diamond yatakuwa Morogoro.
Sio date.
Kila kala. Wewe unacheza na wewe unamjua Laura, unamsikia. Demu huyu mwanamke mzuri hana kasoro na ana pesa.
Anamzidi Zuchu.
Sasa Zuchu na hela gani? Na hela za kuongea mdomoni, hata mimi sinaweza nikasema nimempigia benka wangu kanambia milioni 100 imeingia. Ase CMG for life. Sasa ukishasema hapo kuna shida gani? Aeke banking statement, atoe hivi.
Aseme milioni hii hapa imeingia. Toa benki statement. Kwani mimi naweza nikasema bwana, nimeamka asubuhi nimempigia mke wangu kutoka ofisini kwake benki, kanambia kuna hela nimekuingizia. Nikampigia benka wangu anaye hold account yangu, nimeona imeingia milioni 150. Ase, hii inapatikana Clouds Media Group tu, huwezi kupata sehemu yote nyingine. CMG for life. Style nimemaliza hapo. Nimetumia nguvu gani?
Mimi MWIJAKU nataka nikurudishe nyuma. Siku ya jana ulisema Diamond anataka kuoa, anakuiga wewe. Wewe ni mtu ambaye unamuinspire Diamond kuoa kutokana na lifestyle yako ya wewe na mkeo.
Sana sana. Ni kweli.
Ili limekaje?
Ni kweli, sio uongo, kwa sababu ipo kuna siku ule usiku wa wakati anazindua Wasafi Bet, aliniambia pale mwenye sikioni mwangu, akamwambia MWIJAKU, napenda maisha yako unaishi na mke wako. Unaonekana una furaha, una nawiri, huna stress. Natamani mimi Mungu siku moja anipe mke kama wako. Nikamwambia inshallah nitakuombea dua, utapata mke kama wa kwangu mimi. Na ndio maana huko kuna muda anajisahau, ana like kwenye page yangu, anapenda ninavyoishi lifestyle yangu na mke wangu. Na mimi nimemwombea dua nikamwambia Mungu atakusaidia utapata mwanamke ambaye anaendana na wewe. Na inshallah Mungu amjalia Laura. Sasa kwa Laura atashinda kitu kimoja, mroho wa hela. Anaomba sana hela kwa Laura.
Diamond anaomba sana hela kwa Laura.
Anaomba hela sana kwa wenzake wa hela hawaombi. Mwanamke unaacha mwenyewe atoe utumie. Anaomba mno. Mara wewe nataka nitanue Wasafi sijui nini, nataka nitanue sijui Wasafi nini. Oh, kuna jengo nataka tulinue. Unaomba sana. Maana mwisho anaambiwa peleka media Morogoro. Kaambiwa hivyo, kichwa kinamuuma. Apunguze kuomba. Mwanamke kila kitu tulia, atakupa mwenyewe. Kwa hiyo anaiga maisha yangu. Mfano kama mimi ni mwanamke ambaye ana hela. Ni tajiri mke wangu. Hata mimi magari ninayotembelea yote ya mke wangu. Kwa hiyo na yeye sasa anataka kuiga kama mimi. Sasa ikapata mwanamke ambaye hataki kuombwa hela. Mimi mwenzake wa kwangu namuomba ananipa. MWIJAKU ile Lamborghini ile nikitembelea, usiombe hela, unatutia aibu. Yaani unatutia aibu sisi, unatutia aibu. Wewe bado una damdamu ya Kigoma, unatutia aibu. Yaani kuna muda unapata hasira, unatamani umtafute umpige makofi, umpige makofi au uchukue kifusi umfunike nacho.
Diamond.
Atia aibu. Wewe ukishapata mwanamke mwenye hela tulia. Usipapatike papatike mara hivi mara siku hizi. Maana Laura anapenda ndevu, ndio unaona anafuga ndevu. Laura sifa yake kubwa anakuambia mwanaume anayempenda mwanaume mwenye ndevu. Siwezi kukaa na mwanaume asiyokuwa na ndevu. Ndio maana unaona anafuga ndevu.
Naona sasa ndevu za kutosha.
Na kaambiwa asinyoe. Kaambiwa asinyoe, kazi yake kuzichonga. Laura anapenda wanaume wenye ndevu. Anakuambia siwezi kukaa na mimi Laura si Twitter angalia. Siwezi kukaa na mwanaume hana ndevu, ndio maana akamlazimika kufuga na ndevu, anafuga ndevu. Na suni utaona nywele za kichwani anatoa ule msuko anabadilisha. Laura hataki mambo ya kusukasuka.
Watakuwa tutegemee kumuona Diamond anakuwa smart.
Sima, kwani pale
Kichwani na misuko misuko kutoka.
kichwani sawa. Kichwani. Hataki, Laura hataki kusuka. Ambia mwanamke asuke na wewe usuke, tofauti itakuwepo wapi? Atabadilika. Laura usimchezea na msima. Wewe siku mimi nitakupeleka. Ukisikia naenda Morogoro njoo. Twende.